Vikombe vingapi? Viwili, vile vidogo. Maana si hujaipika itaonekana kama nyingi, lakini sasa si vyema ukachanganya kachumbari na mboga iliyopikwa. Chagua kimojawapo kati ya hivyo, mnanielewa eh? Yaani zote ni mboga, kachumbari au mboga iliyopikwa. Kwa hiyo ukiamua kukomana kachumbari iwe ni kanini tu, kachumbari. Ukiamua mboga mboga ni mboga mboga. Tuko pamoja eh? Haya, tunahamia kwenye matunda. Matunda ni tajiri sana kwa vitamini na ni tajiri sana kwa madini. Hivyo basi matunda yote yanafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tunda ambalo lina thamani kubwa kuliko mwingine. Ukila tikiti safi, ukila nanasi safi, ukila papai safi. Kula matunda ya aina tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti kwa msimu husika. Kama ni msimu wa maembe, wewe kula tu. Kama ni machungwa, wewe kula tu. Kama ni nanasi, wewe kula tu. Wewe kula matunda, lakini tofautisha tofautisha. Kama asubuhi ulikula chungwa, jioni ukila embe safi. Kwa hiyo tofautisha, ili kile ambako hakipo kwenye tunda hili utakipata kwenye tunda hili, hakipo kwenye tunda hili utapata kwenye tunda hili. Hakuna tunda lenye vyote. Halo, hakuna tunda lenye nini? Lenye vyote. Tuleje matunda haya? Haya, kile kikombe cha miligram cha mililita 250, si tushazungumza eh? Kama ni embe, katakata vizuri, ukijaza mle ndani, ule ni mlo wako mmoja wa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka, embe la wastani linakutosha wewe. Haleluya. Kwa hiyo embe hili moja, ukila mengi sawa, lakini unakula na watu wengine, ungewasaidia wengine sawa eh? Lakini matunda haya kuna mengine ni ukwaju. Sasa ukwaju uloweke, ukiuloweka vizuri, ukiwa ni mzito, chukua robo kikombe, ile juisi yake tumia, ni sawa na kama umekula tunda lingine. Lakini kuna matunda mengine kama tikiti. Tikiti linaliwa na watu wengi, mnaweza mkala hata familia nzima na kesho. Tikiti likate vipande vipande, haizidi hata kiganja changu, linakutosha. Lina sukari nyingi na virutubisho vingine vipo kwa mujibu wa tunda. Nanasi kipande, katakata size inayokutosha, kiganja chako kilichojaa au robo kikombe. Haya, papai makubwa na madogo, katakata vizuri, kikombe au kiganja chako. Siwezi kuzungumza matunda yote, Bwana Yesu asifiwe, lakini haya yote ni mfano. Huu ni mwongozo uliofanyiwa utafiti ili kuwaongoza wanadamu, ikiwepo Watanzania, ikiwepo na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijamaliza, leo nasema sasa inakuwaje? Kuna kama ubuyu, kuna matunda pori sijui yanaitwa ntali, kuna mabungo, kuna furu, kuna matunda mengi ya aina mbalimbali, yote yanakufaa. Sambia, sijui nini, yako mengi. Kila watu walikotoka kuna matunda yanapatikana. Usihangaike kutafuta yale ambayo hayapatikani kwako. Pambana nayo, unapatikana na unapata vitu vyote huko. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusikia mtu anasema apple moja ukila ni kama umekula mlo wote kamili. Si kweli. Kwanza apple imejaza sukari nyingi sana. Ukila nyingi unapandisha sukari. Hello? Napoenda kumalizia, muulize maswali. Nimeshika nini? Ili kila mtu, nimetumia chungwa ambalo ni tunda ambalo kila mtu anaweza akalipata wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Ni tunda zuri, Ni tunda linalofaa, linalokosewa na maelfu ya watu kulila, na ndio maana nimelileta hapa. Kama utaongoka leo, ujifunze kula nini? Chungwa. Chungwa hili ndio mlo unaomfaa mtu, chungwa moja kwa mlo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tena chungwa la saizi ya kati, sio kadogo sana wala sio likubwa sana. Hata kama ni kubwa, yeye kula moja, ila iwe ni ngapi? Moja. Kama ni kadogo, yeye kula tu. Lakini kama unaenda sokoni, chagua ya saizi ya kati. Kwanza na sifa ya ifuatayo. Sifa ya kwanza, hayana ganda kubwa. Sawa eh? Sifa ya pili, mengi huwa ni mazuri. Tunaelewana eh? Matunda madogo mengi ni machachu, yana maji kidogo. Makubwa ya nyama kubwa, wakati mwingine hata zitafuniki vizuri mle ndani. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuna saizi fulani. Hili chungwa tuchukulie ni saizi ya kati, limeiva vizuri, halina makovu. Unalisafisha vizuri kama inawezekana kwa maji ya uvuguvugu au ya moto. Sawa eh? Liwe safi kabla ya kwenda kuhifadhi. Haleluya. Kwa hiyo ukishasafisha, kama ni kwenye friji, kwenye sehemu ya hali ya hewa ya nzuri ya kawaida, yaweke. Unapotaka kulitumia, lichukue. Mnaliona eh? Ukilichukua kuna kikonyo kule ambako linatokea, kitoe. Huku kuna kitako, huku kwenye kikonyo iwe juu, weka kwenye meza au kwenye kikatio namna hii. Tuko pamoja? Ukimaliza kufanya hivyo, chukua kisu kikali. Kisu cha namna gani? Kikali, sio butu. Kikiwa butu kitakusumbua kukata, unaweza ukakosea kukata au ukaliharibu, maana si unakata mwishoni kaanza kutoa maji maji, si ndio eh? Kikiwa kikali, unakata bila uoga, maana umeweka kwenye ubao, unashika vizuri, unakata chwa kati kati. Bwana Yesu asifiwe. Unageuza tena, unakata chwa kati kati. Tuko pamoja eh? Ukimaliza kukata kile kipande kichukue, kishike kwenye kona ya huku na kona ya huku, benyua namna hii. Unaweza ukabenyua au ukaanza pale katikati, ukauma pale katikati tap, ukazivuta zile mbegu ukazitema kule, alafu ukabenyua pale katikati hivi, kinanyanyuka chote, kinaacha ganda peke yake. Mnanielewa eh? Lile kula lote, tafuna kula lote na juisi yake na nyama nyama yote, kula yote umalize. Bwana Yesu asifiwe. Na meza, utakuwa umekula tunda moja, kipimo sahihi kinachokufaa. Unapata virutubisho vyote vilivyopo, unapata kile kirutubisho tulichosema ni nyuzi nyuzi au roughage au fiber zote. Lile ganda la mwisho la nje ndio unatupa tena, si shida hata ukilisahau, hata nzi ya hangaiki kuja, maana kilicho bora umekimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na hata taka zake unaweza kaweka mfukoni ukaenda kutupa baadaye. Umenielewa? Hata ukizisahau wiki nzima zitakauka pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana cha maana umefanya nini? Umekila. Huo ndio ulaji wa chungwa. Hii ya kumenya hii, chwa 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 chwa. Wengine hatujui tunalikata kidogo linatoboka na kidonda hivi hivi, alafu tunayakata katikati kwa duara hivi, alafu hivi, alafu inaweka mezani. Hata kula si mnaonaga shida eh? Mara linakumwagikia mchuzi umeudaka huku, mara umekuja huku, yaani ni shida zote. Hiyo yote ni kwa sababu umekosea tangu mwanzo. Tunaelewana eh? Sasa juisi ni kwa ajili ya ambao hawawezi kutafuna, ni wagonjwa na wavivu. Tuko pamoja? Ulaji wa chungwa, na ninaamini Waadventista wanepesi kuongoka. Hivyo ndivyo inatupasa kula machungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Usiende ukasimama pale wanaouza zile meza zile. Unakuwa muumini, kata, inakatwa. Unatupa, leta na lingine. Unatupa, unakula matano. Ni kweli si kweli? Matano. Yaani pale umekula karobo tu. Ingine yote umetupa, umeacha. Umeona eh? Alafu umetoka umekunywa mchuzi tu, umeacha vitu vingine vyote kwenye nyama nyama zile kule ndani. Unaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Bado dakika 15. Swali. Na nyongeza, sio mnanibana maswali tu, na nyongeza. Hivi ngoja niulize swali. Si kuna wataalamu wa afya humu ndani? Muendelee kuwasaidia watu, lakini nataka nikwambie, kusoma na kupata cheti ukawa daktari, ukawa muuguzi, ukawa mfamasia, ukawa nacho hata kama ulikuwa na GPA ya 5.0, kama hauna mwendelezo wa kuchakura na kujifunza kitu kimoja baada ya kingine katika dunia hii, elimu yako ni bure. Unanielewa eh? Na ndivyo ilivyo kwa taaluma zingine zote. Kwa hiyo hizi elimu zingine unaweza kukuta hata sisi wenyewe tulikuwa tunafundishwa, tunasema hiki ni kitu gani hiki? Lakini ukienda vizuri, aha, kumbe ndio yenyewe. Kwa hiyo hakuna kusoma ukamaliza. Kuna kitu inaitwa continuous professional development. Lazima ujiendeleze. Sawa eh? Karibu walioinua mikono, mic ziende.
Na swali
Karibu.
kuhusu mboga za majani. Kuna mboga moja ambayo niseme kwangu, nisije nikasemea wengine, inawezekana wao wanatumia, ila pia nilikuwa natumia, ila baada ya kukutana na watu wanasema ina shida Chinese, kwamba wanasema Chinese ina shida kwa watoto wa kiume. Nilikuwa nataka kupata ukweli wa hilo jambo.
Asante. Umewahi kusikia hiyo kitu? Waacheni wenyewe. Waacheni wenyewe. Kwa nini iko sokoni? Kwa nini nalimwa? Kwa nini nauzwa? Na ni bei nzuri tu. Hamjawahi kujiuliza hilo? Unajua, ngoja nikwambie, mboga zote ni nzuri, lakini tofauti yake ni kwamba ndio maana nasema hivi, ili upate ulichokosa hapa, ukipate hapa, sawa eh? Uwe na desturi ya kuchanganya hivi vitu, yaani unakula, unajua ngoja, hakuna kitu chenye akili kama mnyama, kama nyani, kama ndege, vina akili sana, vinakula kwa msimu, kwa vinavyopatikana kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na uvikuti vina utapiamlo. Haleluya. Ninaamini hiyo ni kengele inayoniashiria na karibia kubakiwa kidogo, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilizungumza tangu mwanzo, kula kwa akili. Ukikomaa na spinach kila siku utaugua tu, utakosa virutubishi kutoka kwingine, sawa eh? Maana vingine haina. Mnanielewa eh? Na ndivyo ilivyo na mengine hivyo hivyo, ila inahitaji research ya hali ya juu sana. Kwa sababu gani? Hivyo vyakula ambavyo mnaambiwa kwamba hiki kinakuletea madhara haya, hivi wao mnaambiwa, mnauliza nipeni reference, mnaulizaga? Hello? Wao mnauliza nipe reference. Dunia sasa hivi inadanganya sana. Ni kama tunaomba fungu kwa fungu, aya kwa aya, si ndio eh? Mtu akiwaambia kwamba unaombea marehemu roho yake iende mahali pema peponi, wewe Mwadventista unaambia si kweli, si ndio eh? Akiwaambia si kweli, mkianza kubishana na mbele, lete Biblia, si unaiamini yeye nini? Mnapeana reference. Kwa hiyo mimi naomba haya matango pori yanapokuja, dawa yake ni rejea za kisayansi, sawa eh? Kama ni za kiroho, rejea za kiroho. Tuko pamoja eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kusema hapana au ndio, lakini naweza nikwambia kama mambo mengi ukiona yanasambaa sana kwa kasi, shika haraka break, alafu anza kujiuliza kulikoni.
Kabla hujajiridhisha ndivyo ilivyo. Kuna mbegu zilikuja za ubuyu, tukaambiwa dawa zikasambaa. Siku hizi sijui zimeenda wapi. Kuna miaka fulani ya 2000 kulikuja uyoga fulani, huu uyoga unatibu kila kitu, unaota watu wanakunywa supu yake ya uyoga, unakuwa haraka. Mliwahi kusikia eh? Hey, kizazi gani hiki? Hey. Kwa hiyo baadaye vikapotea tu. Kuna vitu vya uongo uongo vinapotea vyenyewe. Swali lingine.
Okay, asante. Na nina ombi lakini pia niombe msaada. Cha kwanza ni naomba ushauri kwamba vijana wale ambao wanakaribia kuwa wenzi ama kwenda kuwa wanandoa wanashauriwa kupima rhesus factor. Naomba msaada. Najua niko nje ya mada, naomba unisaidie kwa hilo. Lakini pia cha pili ni ombi kwamba tunaomba tusaidie notes hizo za soft copy zitusaidie kama zina uwezekano wa kutolewa. Asante.
Amina. Hilo la pili umepata, ziko hata mkurugenzi anazo, wachungaji tushawarushia. Viko vitabu viwili vikubwa, mtasoma vyote. Kama kuna sehemu labda na mimi nienda haraka nikakosea kusoma, yani mtachukua vizuri, wewe tulia na familia yako vizuri kabisa. Alafu mwanzoni watu watakuwa na kushangaa unavyopakua, unavyoandaa chakula na nini, lakini kwa faida yako, afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtapata tena, sio notes, mtapata kitabu. Haleluya. Simu zenu zote zitumieni vizuri, sio kuangalia tamthilia tu na kucheka sana, basi someni. Haleluya. Namba 2, rhesus factor ni kitu kizuri sana, maana utapima blood group yako kwanza, utaijua siku hiyo ukitaka kupima rhesus factor. Kwa hiyo nisema kwamba ni vizuri kujua group yako ya damu. Ukijua ya kwako ni positive au negative, basi tayari umeshaingia kwanza kujua rhesus factor. Rhesus factor ni namna fulani tu ya mwanaume na mwanamke, mwanamume akiwa na positive, mwanamke akiwa na negative, hao wakioana kuna hatari inaweza katokea katika ujauzito wa kwanza, kama kuna msikisiko fulani unaweza katokea. Lakini siku hizi kuna kitaalamu wanapewa anti-D. Wakipewa anti-D inawasaidia wao kuishi vizuri na wasipate matatizo kama hayo. Siweze kuchimba sana, lakini ndivyo inavyotakiwa, ni vizuri kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine rafiki hapo hapo na mama pale, atapelekwa mic yule mama pale.
Mchungaji, nashukuru kwa somo zuri. Sasa swali langu ni kwamba nina mzazi wangu ameathirika na sukari, halafu ana BP. Halafu tulipompeleka kwa wataalamu walisema atumie mboga hivi. Sasa na mgonjwa mwenyewe sio mpenzi wa mboga kula hivi, na ugali aliambiwa ale ngumi. Sasa naomba ushauri tufanyeje?
Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo la kucheka, ni jambo zuri. Hiyo ni mada ndefu nzuri, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Namba 1, hakikisha anatibiwa kwenye sehemu sahihi, kwa maana ya hospitali yoyote ile. Ila sipendekezi sana zahanati, maana kuna magonjwa makubwa yanakuwa yameshavuka hizo level, sawa eh? Tunafahamiana wataalamu ambao kwenye zahanati, tunafahamiana sawa eh? Kwa hiyo akishakuwa na ugonjwa kama kisukari, hata zahanati wenyewe wanaelewa vizuri, watamrifaa kwanza kwenda kwenye hospitali fulani, atatibiwa, alafu ataanza kuhudhuria sasa pale kwenye zahanati karibu, maana yale maelekezo ya hali ya juu na vipimo vya hali ya juu vimeshafanyika. Haleluya. Kwa hiyo ufuatiliaji wake unakuwa kwenye kituo cha karibu kama ni zahanati. Tuko pamoja eh? Sasa kwa upande wa watu wenye kisukari, kwanza wako ambao wamekaa nacho miaka mingi, kilishaharibu na vitu vingine. Kisukari kinapoanza mara nyingi hakina shinikizo la juu la damu. Kisipodhibitiwa vizuri na pressure inakuja. Wale ni jamaa marafiki, tunaelewana eh? Yaani usipomdhibiti mmoja wapo ni rahisi sana kukuvamia, hasa ukiwa na kisukari. Usipokidhibiti vizuri unakaribisha shinikizo la juu la damu kuja. Kwa hiyo issue ya mboga maana yake ni kwamba huwa zina sukari kidogo.
Kwa hiyo anapokula anakula chakula ambacho kina sukari ndogo, wakati mwingine hata kama hakuna, ili isipandishwe kwenye nini? Kwenye damu. Anapokula ugali kama ngumi, tena naambiwa kula uwele au ulezi, maana yake ni kwamba ale wanga ambao una uwezo mdogo wa kupandisha sukari kwenye damu. Yaani ule wanga ambao unachukuliwa taratibu taratibu na mwili kuchukua ile sukari kabla haijaingia kwenye damu. Kwa hiyo haipandi haraka, ndio salama yake. Lakini sio matibabu hayo, ni maelekezo ya kudhibiti sukari. Haleluya! Sukari itatibiwa kwa kudhibiti kwa maelekezo, lakini isipokubali utatibiwa kwa dawa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuna watu ambao wanaidhibiti kwa kufuata taratibu za maelekezo na hawatatumia dawa, lakini kuna wengine imeshakuwa kali, haiko sikivu hata kwa maelekezo, inahitaji na dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Swali kwa sisi tunaopenda kula hapa, inabidi niulize tu, sina namna. Toka jana ulizungumza kwamba ukichukua karanga kwenye mkono mlo, na sasa umezungumza kwamba ukichukua chungwa moja mlo. Sasa hapo sijaelewa vizuri. Ina maana hilo chungwa ndio mlo wenyewe au kuna vitu vingine kama kuna ugali na kadhalika?
Bwana Yesu asifiwe. Wala msimcheke. Hata darasani wanaochelewa kuelewa, wakija kuelewa wao wanafanya mtihani vizuri kuliko waliowahi kuelewa. Mnanielewa eh? Kwa hiyo msije mkashangaa, uwezo wa kuelewa tuko tofauti, lakini anayechelewa kuelewa sio kwamba hana akili, yuko makini sana kufuatilia, ndio maana baadaye anakuwa wa kwanza darasani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakupongeza sana. Tunapozungumzia hizi tunazungumza aina za vyakula, sawa eh? Kwa hiyo aina ya chakula fulani hivi, aina ya chakula fulani hivi, aina fulani hivi, si ndio eh? Mwisho wa siku vile vyote unapokula katika mlo mmoja, Bwana Yesu asifiwe, ndio umepata mlo kamili. Tunaita balanced diet. Haleluya. Kwa hiyo karanga hivi maana yake unapata mafuta na nguvu kidogo na vitu vingine. Matunda kidogo hivi unapata vitamin A na madini. Nafaka hivi unapata nishati kupitia wanga. Mafuta kidogo unapata nishati kupitia mafuta. Ndio hivyo kila kitu. Protini, mbegu kidogo, sijui kama ni maharage hivyo. Kwa hiyo hivyo vyote kwenye mlo wako ukimudu, umekula mlo kamili. Haleluya. Jamani, tumeelewana? Sasa hivyo tulivyovizungumzia, wewe ndio utakuwa unavipichanisha. Leo karanga, kesho ufuta. Leo mngogwe, kesho karoti. Leo hivi, leo mahindi, kesho ulezi. Yaani kutofautisha kwanza kunakupa raha ya ladha ya vyakula tofauti tofauti. Alafu mbili, unajipatia virutubisho tofauti tofauti kutoka kwenye vyakula vingi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukimpa mtihani anapata A. Haleluya. Huyo jamani auliza, ukimpa mtihani baadaye anapata nini? A. Jamani wa mwisho bado tuna dakika 3 tu. Huyo yuko mbali, mpe karibu hapo. Huyo wewe ndio wa mwisho mama. Wengine Jumamosi tutakuwa na kipindi tu cha maswali na majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante mchungaji, mimi nilikuwa na swali upande wa kwenye mboga mboga. Umezungumzia kwamba habari ya mboga tunatakiwa kula, kwa mfano kama leo umekula figiri, labda kesho utakula mboga hii. Sasa kuna nijisemee mimi binafsi. Mimi ninapenda kabla sijajifunza nina tabia moja, kwa mfano kama kile kipindi cha mboga mboga nyingi, kwa sababu sinunui na chuma mwenyewe shambani, ninaweza nikachuma majani 4 nikapika chungu kimoja. Je, hiyo imekaaje kiafya? Na kama kuna madhara naomba unisaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna madhara. Sana sana tu ni kwamba umeridhisha shauku ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Shauku ya nini? Ya moyo wake. Unajua zinakuwa tamu nini, sio mbaya. Kwa hiyo wala huna makosa wala ukosi chochote wala uzidishi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu tu ukumbuke kile kipimo chetu Ili usijipunje, si ndio eh? Alafu na matunda vile vile. Kuna mbwembwe nyingi siku hizi matunda, yani mnaita fruits sijui vinakatwa, yani embe, ndizi, nanasi, hivi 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 hivi. Ni sawa, si mbaya, sio mbaya, lakini ni uharibifu. Kwa nini uteseke kutafuta yote hayo? Kwa nini usichukue moja ule na kesho lingine na kesho lingine? Kwa hiyo sio mbaya, sawa eh? Sawa na juisi tu. Yaani ukinywa juisi sio mbaya, lakini kunywa kidogo. Nataka nikwambie kitabu hiki mtakapochukua juisi kwa siku, unatakiwa unywe glasi moja au mbili basi. Ukizidisha unaweza kuzidisha sukari mwilini ukapata ugonjwa mwingine. Kwa sababu juisi ina sukari nyingi sana, maana ni mkusanyiko wa matunda mengi. Na mbaya zaidi mnaongeza na sukari wengine. Tuko pamoja eh? La mwisho, kwa sababu mboga na matunda vinakaribiana kufanana virutubishi, ni vizuri kama utaweza ukipishanisha hivi vitu. Ukila mboga mchana, jioni kula matunda. Ukila matunda jioni, mchana kula nini? Mboga. Na hiyo inasema hivi, nasoma hili la mwisho, mchungaji sogea uanze kujiandaa. Nasoma hii hapa ya Roho ya Nabii inavyosema. Roho ya Nabii inasema hivi: mapendekezo ya ulaji wa matunda na mboga mboga. Matunda na mboga mboga haipaswi kuwa na aina nyingi katika mlo wowote. Kwa sababu hii huchochea ulaji kupita kiasi na kusababisha mchafuko wa tumbo. Sio vizuri kula matunda na mboga mboga kwenye mlo mmoja. Ikiwa mmeng'enyo ni dhaifu, matumizi yote mawili mara nyingi husababisha kadhia na kupunguza utulivu wa akili. Ni bora kuwa na matunda kwenye mlo mmoja na mboga mboga kwenye mlo mwingine. Milo ipasavyo inapaswa kutofautishwa. Vyakula vile vile vilivyoandaliwa kwa njia ile ile havipaswi kuonekana kwenye meza mlo baada ya mlo na siku baada ya siku. Milo huliwa kwa furaha zaidi na mfumo unalishwa vizuri wakati chakula kinapotofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Huduma za Uponyaji ukurasa 299 mpaka 300, au kwa Kiingereza The Ministry of Healing ukurasa 299 mpaka 300, kilitolewa mwaka 1905. Tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako. Mafundisho ya japo kwamba yanaonekana ni mengi, magumu wakati mwingine kueleweka au yanachanganya, hekima yako yatosha kutufanya sisi tuchukue kile kinachostahili kwa ajili ya matumizi maishani. Tunaomba tusaidie kuongoka na kuelewa, lakini kuwa na shauku ya kutafiti zaidi, sio kupokea tu, ili hatimaye tunachofanya tuwe tunaelewa kwamba ndicho na ndio mapenzi yako. Katika jina lako Yesu, amen.